Tunaendelea kujifunza kupitia mada ya kusudi la maisha yako. Sasa hivi tunaangalia hatua ambazo unatakiwa kuzichukua ukishafahamu makusudi ambayo Mungu amekuitia, au ukishafahamu tu kwamba kumbe kuna makusudi tu. Mungu hamuumbi mtu bila makusudi, kumbe yapo makusudi. Hata ukijua hivyo tu inatosha, inatosha kuanza kuchukua hatua. Ndipo tulipo sasa. Sasa hapa tunaangalia mfano wa mtu ambaye tumeangalia kuchukua hatua. Baada ya kuchukua hatua, unachukua hatua ya kwanza tumesema unamsikiliza Roho Mtakatifu. Hatua ya pili tumesema unatulia kusikiliza maelekezo ya Mungu ili akuonyeshe kama hujajua makusudi yako, akuonyeshe makusudi yako. Ukishayajua makusudi yako, tulia ili akuonyeshe wakati aliyoupanga kwa ajili yako kwenda kuyatimiza yale makusudi. Na ukishajua wakati na majira ya wewe kwenda kuyatimiza hayo makusudi, jinsi unavyoyatimiza yale makusudi katika kila siku. Huwezi kuyatimiza makusudi ya Mungu kwa mazoea. Kwa hiyo kabla sijaenda kwa mfano wa Musa, nimalizie na huyu mfalme Mtume Paulo. Kwa ukiangalia baada ya kuitwa Mtume Paulo alikwenda. Kwa hiyo alikwenda, ukisoma hii sura ya 13 utaona alikwenda maeneo kadha wa kadha pamoja na Barnaba. Lakini kuna maeneo mengine alikuwa akitaka kwenda, Roho Mtakatifu anamkataza. Yeye na mwenzie Barnaba, Roho Mtakatifu anawaambia huko msiende. Imetokea mara kadhaa na alikuwa haendi. Na mahali pengine tena akaambiwa huko bado sikuruhusu uende. Hakuenda. Lakini mara ya tatu akaota ndoto ya kwamba kuna watu wanamuita kwenye ndoto. Aliota kwenye ndoto kwamba kuna watu wanamuita. Akaenda. Kaenda huko akafanya ishara kubwa, kaonekana ishara kubwa. Baada ya kufanya ile ishara kubwa, ni ishara iliyowaudhi wale wenyeji wa ile eneo. Alimweka huru mtu aliyokuwa na pepo wa utambuzi. Alivyomweka huru yule mtu aliyokuwa na pepo wa utambuzi, mtu mwenye pepo, watu wenye mapepo ya utambuzi kazi yao ni kuwatengenezea faida wale mabwana zao. Kwa hiyo kuna mabwana ambao wanachukua mapepo wanayaweka kwa watu wengine ili yale mapepo yawasaidie kutengeneza faida. Sasa kilichomtokea Mtume Paulo na mwenzie Barnaba pale, baada ya kumweka huru yule mtu, wale mabwana wamiliki wa yule mtu wakamkasirika kweli kweli, mmetuondolea chanzo cha mapato yetu. Wakamkamata, wakamweka, wakampeleka kwenye mamlaka, wakamcharaza vibao mijeredi, na mwenzie Barnaba wakacharazwa mijeredi, wakafungwa jela huko usiku. Hayo ni matokeo ya kufanya nini? Ya kufanya makusudi ambayo Mungu aliwapa kwenye maisha yao. Sasa mimi siwezi kujua kama walichapwa vile kwa sababu hawakusikia sauti vizuri ya Mungu. Lakini kuna mahali pengine inaonyesha Mtume Paulo hakusikia, walimuonya kweli kweli. Uendelee kusoma hii kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 mpaka 20, sura ya 20, 21. 20 anaongelea kwamba alikuwa amekusudia aende wapi? Aende Yerusalemu, halafu aende Urumi, Roma, aende Roma. Kwa hiyo makusudi yake yeye mwenyewe, msukumo wake, watu wakamwambia kwa kufuata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kuna watu wakasema, tunaona hivi, tunaona kuna mambo magumu yatakayotokea mbele yako, kwa hiyo tunakusihi usiende huko. Mtume Paulo alikuwa tayari amekwisha kusudia kwenda. Kwa hiyo hakukubali yale mausia, hakukubali yale maonyo, hakukubali vile alivyokuwa anaambiwa na Roho Mtakatifu kupitia watu. Hakusikia. Kwa alivyofika Yerusalemu aliponea chupuchupu, maana wangemuua. Walishamkamata, wanataka kumuua, wako katika jitihada zao, katika mchakato wa kumuua. Bahati nzuri akaokolewa na jemedari wa Kirumi aliyekuwa anataka kujua tatizo liko wapi. Hiyo ndio ilikuwa pona ya Mtume Paulo. Sasa si semi moja kwa moja kwamba hakusikia, lakini ni vizuri kusikia wakati wote, kwa sababu nakuja sana mfano wa Musa. Ni vizuri kusikia.
Kama mtu mwingine ametumiwa na Roho Mtakatifu na moyoni mwako ukasikia ushuhuda kwamba hiki anachoongea huyu ninakishuhudia na mimi, ni vizuri. Au kama hujakisikia, hujakishuhudia, basi tulia, tumia ile kanuni, tulia, kaa kimya mbele za Mungu, weka hiyo ajenda kwamba Mungu, hiki Baba, hiki ninachokisikia ninakiweka mbele zako, sijui mimi kwa kutumia mawazo yangu na uzoefu wangu sipati majibu, naomba unisaidie, unielekeze, useme nami ndani yangu. Mungu atasema nawe labda kwa amani tu, kwa kusikia amani, au Mungu atakukatalia, utakosa amani na lile jambo. Kwa hiyo matokeo yake utakuwa umesikia sauti ya Mungu. Lakini usiende tu wewe uko mstari wa mbele tu kwenda. Inawezekana Mungu anakufundisha kumsikiliza, kuzingatia, usije ukawa umeingia katika hatari ya kufanya tu mambo kwa kutumia akili zako, kwa kutumia nguvu zako, kwa kusukumwa na yule adui. Ilimtokea Musa sasa. Kwa hiyo unaweza ukalinganisha kilichomtokea Mtume Paulo na ni Mtume Paulo na kilichomtokea Musa. Musa alianza, habari yake kidogo ni ndefu. Alikuwa anaishi katika hekalo la Farao, ndiko alikolelewa. Lakini alikuwa ana mahusiano na wazazi wake. Kwa hiyo alikuwa anafahamu ndugu zake. Alikuwa anamfahamu dada yake Miriam, alikuwa anamfahamu na kaka yake Haruni. Alikuwa anawafahamu. Ila alikuwa anaishi hekaluni, amekulia kule hekaluni, ni mtoto wa binti wa Farao. Kwa hiyo kisheria yeye alikuwa ni Misri, lakini kiukweli wa ndani wake, na alikuwa anajua kwamba yeye ni Myahudi, na alikuwa anajua kusudi ambalo Mungu alimuumbia. Na siku moja, na labda nieleze tena kwa undani zaidi, nimesikia kwamba Musa alikuwa ni jemedari mkubwa kwelikweli kwenye jeshi la Farao. Alikwenda huko na huko akishinda vita dhidi ya maadui wa Farao. Kwa alikuwa ni mtu ambaye ana legacy, ana kitu cha kuonyesha cha kwake mwenyewe. Ni mtu maarufu, ni mtu ambaye alikuwa hodari, ni shujaa katika nchi yake. Kwa hiyo siku moja sasa akatoka kwenda kuwatembelea ndugu zake, akakuta kuna ndugu yake mmoja anafanya nini? Anacharazwa mijeledi na Misri. Anafanyishwa kazi ngumu na kucharazwa mijeledi. Ikamuuma na afikiri nafsini mwake akasema, mimi najua kusudi la Mungu kuniita. Mungu ameniita niwaokoe hawa Wayahudi. Sasa naanza hapa hapa kwa kutumia mamlaka nilionayo, kwa kutumia na nguvu nilizonazo, kwa kutumia na akili nilizonazo. Akamuua Misri yule, akamfunika kwenye mchanga ili kumsaidia ndugu yake asiendelee kupata mateso. Kumbe lile jambo lilikuwa limejulikana miongoni mwa ndugu zake za Wayahudi. Siku iliyofuata kaenda tena kuwatembelea ndugu zake, akakuta wanagombana wawili. Sasa yule mmoja aliyekuwa anakaribia kushindwa kwenye ugomvi, mbishi alikuwa anakaribia kushindwa, akasema, wewe ni nani amekufanya kuwa mwamuzi wetu? Unataka kunifanya kama yule Misri uliomuua jana. Musa akagundua akasema, kumbe hili jambo linajulikana. Hakurudi tena kwa Farao, akaamua kuingia jangwani, kimbilia huko jangwani. Je, Musa alikuwa hajui kusudi la kuitwa kwake? Alikuwa analijua kwa sababu alifundishwa na yamkini alisikia ushuhuda ndani yake kwamba Mungu amemkusudia, amemwita. Kwa hiyo akaenda kutaka kutimiza yale makusudi ya Mungu kabla ya wakati wake, kwa kutumia nguvu zake, kwa kutumia cheo chake, kwa kutumia kazi yake, kwa kutumia elimu yake, kwa kutumia biashara yake. Akataka kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Kama mapenzi ya Mungu ni biashara, ni kazi na kadhalika, hivyo nilivyovitaja, sio mbaya, ni sahihi kabisa kuyatimiza. Lakini kama kuna mapenzi mengine Mungu amekupa uyatimize, ni ya kwake, ni jukumu lake kukuwezesha wewe kuyatimiza yale mapenzi kwa kukupatia mkakati, kukupangia ratiba Na muda halisi na nguvu na rasilimali na watu wote ambao utashirikiana watakuwepo, yani ili kuhakikisha yale mapenzi ya Mungu maishani mwako yanatimia. Kweli Musa baada ya pale alikimbilia jangwani, na kipindi hicho ilikuwa imebakia miaka 10 tu ile ahadi ya Mungu ya kuwatoa Waisraeli kutoka utumwani itimie. Musa akakimbilia jangwani akakaa miaka 40. Katika miaka, kwa hiyo miaka 10 ile imepita, Waisraeli wakakaa miaka, Waebrania wakakaa miaka 30 zaidi utumwani. Kuna waliokufa, kuna waliopata mateso mengi kweli kweli. Sababu gani? Sababu mkombozi, mwokozi wetu Musa alikuwa ndio Kristo. Musa ndio Kristo, tunamwona Kristo wa kwanza. Kristo ni mwokozi. Unaweza ukashangaa, naongea kwa ujasiri kabisa. Musa ndo alikuwa Kristo, mwokozi wa Waisraeli kule utumwani, wa Waebrania kule utumwani. Kwa hiyo Kristo ameingia mitini, watu wanazidi kuteseka, miaka inaenda. Kwa hiyo wale watu walioteseka kwa miaka 30, waliokufa kwa miaka 30, ni kwa sababu Kristo wao alikuwa yuko zake jangwani anachunga kondoo kule, ila hali alitakiwa asubiri kwa miaka 10 afundishwe unyenyekevu. Ni kimoja ya vipengele ambavyo tunajifunza, afundishwe subira. Maana pia unyenyekevu ndiyo sababu ambayo Musa, pamoja na kwamba alijifunza kwa kiasi, ilimpelekea baadaye asiingie kwenye nchi ya agano. Kwa hiyo miaka 10 baadaye, miaka 40 baadaye ndiyo akapata sasa nafasi nyingine ya kurudi kwenda kuwaokoa ndugu zake kule utumwani. Ndiyo ambapo Mungu aliona huyu amejifunza vya kutosha kule jangwani. Ule ujemedari, ule umaarufu, ile elimu yote ilikwisha kabisa mpaka chini. Kilichokuwa kinamwezesha kuishi ni fimbo, kondoo, tena ni kondoo wa baba mkwe wake. Alikuwa hana chochote cha kwake. Vyote vilikuwa vimeisha kabisa, vilikuwa vinamtia kiburi, vimeisha, hamna. Ndio Mungu anamtokea na kuanza kumsemesha kwa habari ya kusudi lile alilolijua. Kama yule Mwibrania alivyomwambia, ni nani aliyekufanya kuwa mwamuzi wetu? Wakati wa kufanyika kuwa mwamuzi, Mungu ambao Mungu aliuamuru ndio ulikuwa umefika. Tuendelee na kipengele kinachofuata ili nifupishe muda.